Kuhusianisha vitabu hivi viwili vya Danieli na Ufunuo na maarifa ya vitabu hivyo vya Danieli na Ufunuo baada ya siku za mwisho, yani baada ya miaka 1798, maarifa ya vitabu hivyo viwili yameongezeka na tunapata historia baada ya mwaka 1798. Kwanza Biblia nyingi zilichapishwa, lakini pia interest ya kusoma vitabu vya Danieli na Ufunuo iliongezeka. Na hapa ndipo tunagundua baada ya 1798 shule nyingi za kufasiri unabii zilivumbuliwa na watu wengi walianza kufasiri unabii wakihusianisha baadhi ya matukio yanayotokea. Jambo lingine lililoamsha watu wengi kufuatilia matukio ya unabii ni tukio lililotokea mwaka 1798. Tukio gani? Tuliona asubuhi. Tukio la Papa Pius wa sita kukamatwa na Louis Berthier, jemedari wa Napoleon Bonaparte wa Ufaransa. Baada ya Papa Pius kukamatwa na kwenda kutekwa na kwenda kufungwa gereza la kule Valence Ufaransa, hilo lilofanya waanze kusoma na kuhusianisha na kugundua kweli upapa umepata jeraha la mauti. Hilo likawa ni kanisa linaloitwa Philadelphia. Baada ya 1798 waliibuka watu wengi wakihubiri kwa nguvu, unabii unatimia, Yesu anakuja mara ya pili, tujiandae. Na ni kipindi cha kanisa la Philadelphia cha mwaka wa 1798 hadi mwaka 1844. Tunapata watu wengi wanaibuka kipindi hicho, tukianzia na William Miller. Wangapi waliwahi kusikia habari za William Miller? William Miller. Wangapi waliwahi kusikia habari za William Miller? William Miller. William Miller akatokea, akina Joshua Himes, akina Josiah Litch, akina Ellen G. White, akina James White, akina Snow na watu wengi wana marejeo. Na hao hawakuwa Waadventista wa Sabato, walikuwa wa makanisa ya Jumapili. Walianza kuhubiri juu ya kuja kwa Yesu mara ya ngapi? Ya pili. Baadhi wachache ndio waliokuwa Waadventista, lakini kuanzia akina James White, akina Joseph Bates, sorry, kuanzia akina Ellen White, akina Joseph Bates, akina William Miller, wote walikuwa kutoka makanisa ya Jumapili. Wakatokea wakifundisha Yesu anakuja mara ya pili, Yesu anakuja mara ya pili. Nikiwa kidato cha sita niliwahi kusoma kitabu kimoja kinachoeleza historia ya William Miller. Alikuwa ni very very fascinating man. Alikuwa ni mtu wa ajabu. Alikuwa akisimama kuhubiri, watu wanafunga maduka yao, wanaacha shughuli zao, wanakuja kumsikiliza, kwa sababu alihubiri kwa nguvu, akihubiri akilia, akiwaambia watu waache dhambi zao, Yesu anakuja mara ya pili, watu wauze vitu vyao, Yesu angekuja mwaka wa 1844 Oktoba 22. Tarehe ya kwanza waliotabiri Yesu angekuja 1843, baadaye kaje 44, 1844 Yesu angekuja Oktoba 22. Wakatokea walihubiri sana, walihubiri sana. Katokea matukio ambayo tunayasoma katika historia, mengine yanaitwa the midnight cry, kilio cha usiku wa manane. Watu wako bize, watu wanajitakasa nafsi zao kwa sababu Yesu anakuja. William Miller alihubiri sana, alihubiri sana sana, aliandika sana kipindi hicho, hubiri sana. Alivumbua chati ya kutafsiri unabii, na basi wakati ulifika, siku zinayoyoma, watu wameuza mashamba yao, wengine waliachana na wake zao, ikitafsiriwa wakibaki na wake zao watajinajisi. Walichukulia wengine ndoa zao ni kama kubaki na mke ni kama kujinajisi. Wengine waliachana na wake zao, Wengine waliuza mali zao, waliuza mashamba, waliacha kazi, waliachana na vitu vya kidunia, walitesa nafsi zao, waliachana na dhambi, wakimngoja Kristo anakuja mara ya pili. Wakangoja, wakangoja, wakati ulifika, wakati ukafika, Yesu hakuja. Kukaja kitu kimoja kinachoitwa the great disappointment, kukata tamaa kukuu. Watu walikata tamaa, waliwalaumu viongozi wao wa dini, wengine waliacha imani, wengine walijenga uadui, wakaachana na vya kusali. Yesu hakuja, wameuza mali zao, wameacha masomo, wameachana na dunia, wameuza mashamba yao, wamemwaga pesa, wamegawa mapesa, wameachana na kila kitu. Yesu hakuja mara ya pili. Ikawa ni huzuni kubwa, na wengine walijitenga, wengine walirudi kwenye makanisa yao, wengine waliachana kabisa na mambo ya kusali. Sikiliza, I like William Miller, hakukata tamaa. Haleluya. Aliendelea kusali. Sikiliza, nifuatilie vizuri pole pole. Katika makundi hayo ambayo mengine yalikuwa yanaongozwa na kina Joshua Himes, akina Joseph Bates, akina William Miller, katikati ya makundi hayo yalitokea makundi kama manne, ila mimi nitaeleza kundi moja. Baadhi ya makundi yalisogeza tarehe, mengine yaliendelea kusubiri, mengine yaliachana na mambo ya imani. Kundi moja, I like it, ninalipenda hilo kundi, kundi la Ellen G. White na wenzake. Ellen G. White, kina James White, kina Hiram Edson. Kundi hilo halikukata tamaa. Sema amina kwa ajili ya hilo. Hawakukata tamaa. Jambo la kwanza walilolifanya, kusoma Ellen G. White Sketches of Ellen G. White, historia ya Ellen G. White inaeleza walikuwa wanakesha usiku na mchana wakisoma Biblia waone ni wapi William Miller amekosea. Wakasoma, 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 baadaye wakasoma. Siku moja Hiram Edson na kundi lake walikuwa wanatoka kwenye kusoma na kuomba. Basi Hiram Edson akatokewa na maono, piga magoti yale maono, akaona Kristo akihama kutoka chumba cha kwanza cha patakatifu kwenda chumba cha ngapi? Cha pili. Mwaka huo wa 1844 kaja kuonekana William Miller alikosea vitu vichache. Alikosea wapi? Biblia inasema Danieli 8:14, patakatifu patafanyeje? Patatakaswa. Alihisi patakatifu ni hapa duniani ndipo patakapofanyeje? Kwenye ujio wa Yesu mara ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo eneo alikosea eneo na tukio. Tukio halikuwa la kuja kwa Yesu mara ya pili. Tukio lilikuwa la Kristo kuhama kutoka chumba cha kwanza kuingia chumba cha pili cha patakatifu pa mbinguni. Kuna watu kwenye mkutano huu hawaamini kama mbinguni kuna hekalu. Hebu tusomee 11:19 Ufunuo ili waamini kidogo kwamba mbinguni kuna hekalu.
Biblia inasema 11:19, kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake
Inasemaje msomaji wangu? Ndiyo. Kisha hekalu la Mungu likafunguliwa. Eti hekalu hilo linaonyesha liko wapi?
liko mbinguni.
Asante.
Tuendelee tu kusoma tutajua.
Anaendelea kusema kukawa okay.
Hapana, ishia tu hapo. Tunaendelea kusoma sehemu nyingine 25:8 Kutoka. Wengine wanaweza kadhani mbinguni hakuna hekalu. Soma.
25:8 Kutoka, Biblia inasema nao na wanifanyie patakatifu
Nao wanifanyie patakatifu
ili nipate kukaa kati yao.
ili mpate kukaa kati yao. Endelea.
9. Sawasawa na haya yote nikuonyeshayo, mfano wa maskini, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyovifanya.
Maskani samahani. Kwa hiyo mnaweza mkakumbuka wakati Musa anapanda mlimani kumalizako siku ngapi? Siku ngapi mkutano? 40. Miongoni mwa vitu alivyofanyiwa, alipewa amri 10 za Mungu na kuoneshwa ramani ya namna atakavyojenga hekalu la hapa duniani. Tumalizie 9 Waebrania. Nenda haraka. Ngine anaweza kadhani hekalu halipo. Waebrania 9. Soma.
9.
Anza moja tu.
Neno la Mungu linasema basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia.
Ndiyo. Hata agano la kwanza, kawaida za ibada. Ndiyo. Sawa.
Mstari wa pili, maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate na uonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu.
Sawa. Songa songa.
3. Na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu. 4. Yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano.
Sawa. Ndio. Sawa.
5. Na juu yake makerubi ya utukufu yakikitia kivuli chake cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari za vitu hivyo kimoja kimoja. 6. Basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa hivyo, makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima, wakiyatimiza mambo ya ibada. 7. Lakini katika hema
Aya, nenda aya 23.
9:23 Biblia inasema basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhahabu, kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo.
Kwa dhabihu.
24. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. 25.
Faidishia tu hapo. Kwa hiyo hapa pa duniani palikuwa kopi halisi. Ni pa wapi msomaji wangu?
Pa mbinguni.
Jamani, wangapi wameelewa? Ya, kwa hiyo baada ya kundi hilo la Ellen G. White kugundua ukweli huo, ilipofika mwaka 1860, 1800 na ngapi? Na 60, kanisa hili lilianza rasmi. Haleluya. Ilipofika mwaka 1863, jina la kanisa Seventh Day Adventisti likapendekezwa, na hawa ndio wanaoitwa kanisa la Masalio. Swali ni hili, wamesalia kutoka wapi? Wamesalia kutoka kwa kundi ambalo kundi kubwa la waaminifu waliouawa kwenye kipindi cha zama za giza. Kitu cha pili, wamesalia kutoka kwa Kwa kundi kubwa la makanisa ambalo halishiki kweli, hili kanisa ndilo lililosalia. Somee 1:9 Isaya. Kwa hiyo ndio kanisa linaitwa masalio kwa sababu ndilo pekee lililosalia likitunza ukweli wote wa neno la Mungu, ikiwemo sabato ya kweli ya nani? Ya Mungu, ambayo dunia yote imeikanyaga.
9:1-9 Isaya inasema, kama Bwana wa majeshi asingalituachia mabaki machache sana,
Jamani, kama Bwana wa majeshi asingetubakizia mabaki machache ya wanaotunza sabato, wanaoamini juu ya mafundisho ya kweli, tungalikuwa kama watu gani?
tungalikuwa kama Sodoma, tungalifanana na Gomora.
Haya. Kwa hiyo sifa za kanisa hili, kitu cha kwanza, wana imani ya Yesu. Yaani wanaamini kile Kristo alichokuwa anaamini akiwa hapa duniani. Lakini pia wanashika amri za Mungu katika ukamilifu wake, ambapo ni tofauti na makanisa mengine ambayo unakuta wanashika kweli amri za Mungu, lakini amri moja ya inayomtambulisha Mungu kama muumbaji wanaikanyaga. Kanisa hili, kanisa hili limepewa jukumu la kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa kwanza upo kwenye Ufunuo 14 fungu la 6 hadi la 7, ambao unaeleza mambo mawili. Jambo la kwanza, unamuinua Mungu ambaye ni Bwana wa Sabato, ukiwaita wanadamu wote wamgeukie Mungu kwa kuitunza Sabato, kwamba wanapoitunza Sabato wanamkiri yeye kama muumbaji. Hello? Sentensi zinazosikia kwamba mtukuzeni yeye aliyezifanya mbingu na chemchemi na bahari. Hiyo ni sentensi inayowaita wanadamu kwenda kuigeukia Sabato yake. Maana kwa kuitunza Sabato yake tunamuinua yeye kama muumbaji. Lakini ujumbe wa pili ambao umo ndani ya ujumbe wa malaika wa kwanza, tunawaambia wanadamu wamche Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Na hukumu inayozungumziwa pale ni hukumu ya upelelezi inayoendelea sasa. Kwa kesho Mungu akijalia taenda tujifunze haya mambo. Kuna aina tatu za hukumu. Hukumu ya upelelezi inayoendelea sasa, hukumu kabla ya kuja kwa Yesu mara ya pili, hukumu ambayo inawahusu watu wake, hukumu inayoendelea sasa. Petro wa kwanza 4:17, Biblia inasema hukumu ya Mungu sharti ianze nyumbani mwetu, yaani kwenye kanisa la Mungu. Hii hukumu inaendelea sasa, lakini hukumu nyingine ya pili ni hukumu ya wakati wa miaka 1000, hukumu ambayo inahusisha watakatifu watakapofika mbinguni watakuwa na maswali mengi, kwa nini baadhi ya watu hawaoni mbinguni? Kwa hiyo watakuwa na hoji, Kristo anaonesha maisha yao, kisha wao wanasema, e Bwana, hukumu zako ni za kweli na za nini? Na za haki. Hiyo ni hukumu ya wakati wa miaka 1000 na itafanyikia mbinguni na itafanywa na watakatifu pamoja na Yesu mwenyewe, na tutawahukumu pia malaika waovu. Ndicho kinachoandikwa kwenye Wakorintho wa kwanza 6 aya ya 2. Lakini hukumu ya tatu ni hukumu ya upatilisho, hukumu ya utekelezaji. Hiyo hukumu ya kwanza, hukumu ya kwanza tumesema ni hukumu ya upelelezi inayoendelea sasa, hukumu iliyoanza mwaka 1844 ambayo Kristo ndiye kuhani wetu, mtetezi kwa Mungu Baba na mwombezi wetu kama kuhani mkuu. Kazi hiyo inayoendelea sasa. Lakini hukumu ya pili kama tulivyosema inaendelea, itaendelea tutakapochukuliwa Kristo japo mara ya pili kwenda kukaa mbinguni miaka 1000. Wakati miongoni mwa shughuli tutakazozifanya tukiwa mbinguni wakati wa miaka 1000 ni shughuli ya kuwahukumu wale ambao walijiungamanisha na adui, kama ambavyo tunasoma kwenye Mathayo 25:41 ya kwamba moto umeandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake na wale watakaokubali kumfuata. Kwa hiyo tutawahukumu waovu na malaika.
Hukumu hiyo itakuwaje? Ndiyo maana inaitwa hukumu ya uthibitisho ama confirmative judgment. Hukumu ya uthibitisho, tutathibitisha. Tukiwa tunauliza kwa nini fulani haonekani na wakati alikuwa mwimbaji? Kwa nini fulani haonekani na wakati alikuwa mhubiri? Kwa nini fulani haonekani na wakati alikuwa anatoa sadaka za majengo? Kwa nini fulani haonekani na wakati alikuwa mwinjilisti wa vitabu? Kristo atakuwa anaonesha maisha yao tangu kuzaliwa mpaka kulala kwao, au tangu mwanzo hadi mwisho. Kisha tutasema, hey Bwana, hukumu zako ni za kweli na za haki. Hukumu nyingine ni ile hukumu ya utekelezaji, hukumu ambayo itafanyika kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ni Kristo anapokuja mara ya pili, waovu wote walio katika adui, waovu wote walio katika shetani, waovu wote walio hai wataangamizwa, kama ambavyo Malaki sura ya 4 na Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8 na sura ya pili mstari wa 8 inavyoeleza Kristo ajapo mara ya pili, wengi watauawa kwa upanga, wengine watauawa kwa pumzi yake. Ni baadhi ya lugha zinatumika, na unapoendelea pia kusoma unakuja kugundua katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6 aya ya 16 na 17, Biblia inaeleza Kristo ajapo mara ya pili, waovu watajificha, watakimbia uso wake, wakiambia milima, milima tustirini mbali na uso wake, wakiambia ardhi pasuka utumeze. Waovu watakimbia uso wake. Kristo ajapo mara ya pili atatoa adhabu ama hukumu ya utekelezaji, na hukumu ya utekelezaji awamu ya pili itatokea Yesu ajapo mara ya tatu. Maana Yesu alikuja mara ya kwanza, atakuja mara ya pili na atakuja mara ya tatu. Mara ya tatu atakuja na mji wa watakatifu. Wakati watakatifu wakiwa wamekuja kupewa zawadi ya mji, zawadi ya makao. Maana Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watairithi nchi. Haya ndiyo yatakuwa makazi yetu hapa hapa duniani, lakini katika dunia ambayo imetengenezwa, dunia mpya. Ndiyo maana Biblia inasema tazama, ya kale yamepita, sasa ni mapya. Tutaishi katika nchi mpya na mbinguni. Hivyo Kristo anapokuja mara ya tatu, anaposhuka na mji, soma Ufunuo 20 aya ya 9, moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala waovu waliobaki makaburini na waovu wote waliouawa na malaika zake na shetani mwenyewe, moto ukawala. Taangalia kesho. Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa kwanza unahusu hukumu, kwamba hukumu yake imekuja, ndio hukumu inayoendelea. Ujumbe wa malaika wa pili unapatikana kwenye Ufunuo 14 aya ya 8. Biblia inasema umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule mkuu uliowanywesha mataifa kwa ghadhabu ya mvinyo kwa mvinyo. Tukasoma 14 fungu la 8. Huo ni ujumbe ambao unatangaza Babeli ameanguka, ameyanywesha mataifa. Babeli na mfumo wake, ameaminisha Jumapili ndiyo sabato ya kweli. Ameaminisha watu wakifa wanaenda pagatori. Ameaminisha Yesu alikufa tarehe 25. Ameaminisha roho haifi. Ameaminisha Ijumaa Kuu na mambo mengi tunafahamu. Ameaminisha, ameleta mafundisho mengi, ameleta Kwaresima, kufunga siku 40, fundisho ambalo historia yake ni kwenye kifo cha Mungu Tamuzi. Ukisoma Ezekiel 8:14, Tamuzi alipokufa walilia, na historia inaeleza walilia kwa kipindi cha siku 40. Fundisho hilo limeletwa kwa jina la Kwaresima. Ameleta mafundisho mengi. Biblia inasema umeanguka, umeanguka Babeli, umewanywesha mataifa mvinyo, mafundisho ya uongo. Sikiliza, ujumbe huo tumepewa sisi tukaiambie makanisa na mama yao wameanguka, warejee. Na ujumbe wa malaika watatu unatoa onyo kwa wote ambao watakubali kufuata chapa ama alama ya mnyama, kwamba watakunywa kikombe cha Mungu kilichofurika. Hebu tusomee aya ya 9 Ufunuo 14. Tusikie lugha zinazotumika kwa wote ambao watakubali Kuendelea kufuata alama ama chapa ya mnyama. Alama ya mnyama ama chapa ya mnyama ni Jumapili. Kwa hiyo onyo linatolewa kwa wale wote ambao watabaki kushikilia alama ama chapa ya mnyama. Wameshajua ukweli lakini wameendelea kushikilia alama ama chapa ya mnyama. Tushaona mnyama ni utawala, na ni utawala gani? Utawala wa upapa. Na hivyo Biblia inasema kwamba wale wote watakaokubali kufuata chapa ama alama ya mnyama, hebu msomaji wangu itakuwa
14
9 hadi 12.
nini Kutoka?
Kutoka tena Ufunuo 14.
Biblia inasema 14:12, 14:9
14:9 hadi 12. Soma haraka.
hadi 12. Neno la Mungu linasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
10. Yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu.
Ishia hapo. Kwa hiyo Mungu akijalia kesho tutaangalia kuteswa Yesu kwa moto. Je, huo moto kweli hautazimika? Tutaenda tujibu kesho hiyo hoja Mungu akijalia. Nani ana swali? Naomba kama hujaelewa unyoshe mkono uulize kabla hatujaomba tafadhali. Hilo ndilo kanisa la Masalio ambalo limepewa jukumu. Karibu, karibu. Uliza.
Asante. Swali langu linahusu hapa kuanzishwa kwa Waadventista wa Sabato. Umesema kwamba kuanzishwa kwa Waadventista wa Sabato ilikuwa mwaka 1860, lakini sehemu zingine unakuta kwamba wameandika kuanzishwa kwa Waadventista wa Sabato ilianzishwa mwaka 1840. Sasa hapo kuna utofauti gani? Lakini pia kule kuanzishwa kwa Wasabato pekee, kwamba Wasabato wakaanzishwa, hapo naona kama hapo sijapaelewa vizuri.
Sasa usichanganye historia ya kanisa la Mungu na kanisa kama kanisa la SDA. Historia ya kanisa la Mungu halijaanza leo, limeanzia Eden. Kwa hiyo hiki kipindi cha kanisa la SDA ni mwendelezo wa historia ya watu wa Mungu, ni mwendelezo wa historia ya kanisa la nani? La Mungu. Hicho kitabu kama ni kitabu ulichosoma, sijui kama kilipita Ufunuo Publishing wakakikagua. Maana data na ukweli halisi, kanisa hili 1860 ndipo lilipofanyaje? Lilipoanza. Kanisa la Masalio, usichanganye. Ninazungumzia kanisa la siku, kanisa la kipindi cha siku za mwisho, watu ambao watasimama katika kipindi hiki cha kuelekea kutangazwa kwa Jumapili. Vuguvugu, kanisa la baada ya vuguvugu la marejeo limesimama kama kusimama kwa mfumo wa muundo kama muundo 1860. Kabla ya hapo ilikuwa inaenda vipindi kwa vipindi. Tuko sawa? Na 1863, sijui kama umepita Master Guide, ungesoma kitabu cha Church Heritage. 1863 ndipo jina likafanyeje? Likapendekezwa. Sasa hicho kitabu cha mwaka 1840 sijajua, sababu hata Ellen G. White hapa alikuwa sijui kama alikuwa hata hajaolewa, mara ameolewa 1846. Sasa sijajua. Kwa hiyo hicho kitabu kitafakari mara mbili mbili. Wewe amini nilichokisema, maana nimeongea vitu ambavyo nina uhakika navyo. Nashukuru sana kwa swali lako. Maswali nadhani yameisha sasa.
Mwenye swali mwingine? Haya. Swali yameisha. Haya. Kakundi ka ambassador, somo likiisha ndio naamka. Hilo nalo ni la kuombea kwenye mkutano huu. Tusimame tuombe jamani. Tusimame tuombe. Vitoto vidogo vinalala lala ovyo. Nadhani mtakapokuwa kwenye kikao mlijadili kama ajenda. Mmoja atuletee aje aombe, mmoja tafadhali. Mmoja aje hapo kwenye mic. Mmoja aje aombe. Kuomba kabisa jamani. Haya, karibu. Njoo hapa.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu, asante kwa masaa ya Mungu tuliyowafundisha. Mungu tusaidie kuyaishi. Ndilo ombi letu katika jioni ya leo. Tusaidie tunapoingia katika kipindi kingine, uwe nasi. Tunaomba hivyo katika